Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani.
Mama yake Chaupepo huyo. Mama yangu ni mmoja tu kwenye uso wa dunia. Wengine wote ni photocopy. Au unasemaje mama?
Wewe je? Ungekuta tumekufa leo.
Kufa tena?
Eh. Nakwambia mwanangu alijaa wauni hapa huko, wamevaa vipesi vingine hivi vifupi, nyuso zao mbaya, sijui hata wale aina gani.
Mama jiti huyu. Mama kila siku mimi namwambia kaka jiti. Kuwa makini kaka, kaka hataki kunielewa jamani, maskini mama yangu. Vipi lakini hajakuumiza? Hey.
Hakuniumiza. Lakini alikuja kaka mmoja hivi. Yule kaka anavaa ndevu ndevu hivi. Muuni mwezi wao naona yule ndio kubwa lao. Aliongea maneno matatu tu. Jina lake anaitwa sijui Seven nini, sijui mambo yao Kiingereza sijui. Eh, Seven mwisho ndo sielewi tena. Sikumbuki.
75.
Nice ndio hilo.
Nimemkumbuka. Shoga yangu huyo sio mtu mbaya. Si unaelewa? Sio mtu mbaya kabisa ninavyokuambia. Tena ingelikuwa sio huyo mwanao saizi mama angekuwa. Si unaelewa? Yaani huyu ni anasaidia. Mama nakwambia. Mshukuru Mungu huyo mtu kafika. Mpaka nakuona mama una joto jamani.
Yaani wenzangu wote wamezaa watoto wanapumzika. Wenzangu wote wamezaa watoto wanawasikiliza, lakini mimi nimezaa mtihani. Sina raha ya dunia. Sasa leo hapa ungekuta mamako nipo hapo chini nimekufa, kakako
Yaani mama na hapo ndio naanzaga kuharibu jamani. Mimi na mimi hata siku moja moja unisifie jamani. Kila siku mimi unanichanganya matatizo ya jiti, lakini mbona nifanya hivyo jamani mama? Ngoja tu nipeke vyombo ndani.
Naomba niletee na dawa zangu za pressure.
Haya.
Mwenyekiti, heshima yako.
Mbili vijana.
Sikia mwenyekiti.
Ndio nakusikia.
Si vijana wako unajua. Alafu wote wametolea hapa mtaani. Ila tumepoa. Natuelewa. Lakini nataka tujue kitu kimoja. Umefikia wapi swala la ndugu yetu?
Sawa. Sasa kwa kuwa mmekuwa siku ya leo mmekuwa staarabu, mimi nitegemea hivyo hivyo. Kama mngefanya kama vile ambavyo mlifanyia mipango pale juzi, wewe tusingeelewana.
Hapo sikia mwenyekiti.
Sikiliza kwanza. Naomba napoongea ukae kimya. Naongea na huyu. Kwa kuwa mjaribu kuwa staarabu, kuwa pole. Na mnaniamini mimi. Mimi jambo hili mimi nitashughulikia. Tunaelewana vizuri?
Kwa hiyo siku zote mwenyekiti wewe ulikuwa uko kimya.
Yaani umepoa
Kama hivi mwenyekiti. Sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza. Kama mtaendelea kuwa nani kama hivi, basi katika mmoja wenu atafuata tena.
Ndio hayo mimi
Oh, tulia. Mwenyekiti, tunakusikiliza wewe tu.
Kwa kuwa mmekuwa staarabu, niamini, narudia tena. Naombeni mbaki kwa hivyo hivyo, mambo yatakaa sawa. Tumeelewana? Kuna lingine?
Nimekuelewa.
Kuna lingine?
Hamna shida.
Mimi nashukuru sana.
Nashukuru mwenyekiti.
Haina shida.
Kama taita ile bubani sina kuelewa. Nini? Nampindisha.
Hapa ndio nyumbani. Karibu.
Asante.
Mama Chaupepo. I'm here. Mama Chaupepo huyo.
Bi mkubwa. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Fresh.
Karibu.
Asante.
Niambie shoga yangu. Katika zunguka zunguka zangu huko nilikuwa na mwenzangu, sasa nikasema leo ngoja nikamtambulishe Mama Chaupepo mkwe wake. Huyu ni rafiki yangu mama.
Karibuni wanangu. Sasa mbona mko nje? Karibuni ndani.
Asante bi mkubwa. Sasa si unaelewa mazingira yani ile tumepita kidogo tukasema tumcheki Bimdashi.
Sasa mwanangu, leo siku ya kwanza. Kweli unaishi hapo hapo kweli jamani? Hapana, ingia hata ndani, hata japo pate kikombe cha maji tu mwanangu.
Bia bi mkubwa ipingwi. Sema muda wote hapa mimi si maskani ndichi nazama kama kawaida. Ila leo tumekuja mara moja nini kukucheki hapa. Mimi naingia ndichi hapa. Chaupepo. Hizi hapa hizi.
Ngoja nikusindikize.
Au usiogope, unajua tena mazingira, wewe baki tu hapa, piga story na bi mkubwa.
Kweli? Basi bye. Baadaye.
Wewe.
Shoga yangu nilijua tu kwamba utampenda. Nilijua tu kama utampenda mkweo. Kwanza jinsi alivyo handsome jamani yule kaka. Mimi ananichanganya mwenzako. Kila nikimwangalia hivi, la sina mama. Yaani la sina unajua? Yaani sio hata nimekutwa na nini mimi kwenye maisha yangu. Alafu sikuwa na hizi pigo, lakini yule kaka jamani, yaani Mama Chaupepo. Hapana jamani.
Umemaliza?
Niambie, mimi najua tu umempenda.
Umemaliza?
Muda tu shoga yangu.
Yaani matatizo ya humu ndani ya kaka yako hayatoshi, umeamua kuletea kibaka mwingine humu ndani.
Mimi najua tu mama. Unalawama sana we mama. Yaani wewe jamani, unataka kuanza kumfananisha yule kijana na hiyo shida yako humu ndani. Sijui una matatizo gani?
Mwanangu, uzuri wa Ngoja. Jamani, mwanamume anaonekana bangi kabisa, mandevu wewe, anaonekana kabisa muuza bangi mwanangu yule.
Shoga yangu uzuri unabebwa na yule handsome. Mama, hebu kwanza angalia zile ndevu shoga yangu. Mtoto ana udevu hivi, udevu limeshuka. Nakwambia, kimacho ya roho huwezi kuona.
Chaupepo, Chaupepo. Chaupepo unachezea maisha wewe. Chaupepo, Chaupepo, mbona una shetani mbaya wewe mwanangu? Hivi na uzuri wote uliokuwa nao baada ya kutafuta mwanamume wa maana umeenda kuletea yule tena, ndio unakuja kabisa ndo mkwe wako kweli yule.
Jamani mamangu kaanza.
Japokuwa kuna siku ulishawahi kuniambia alikuwahi kukusaidiaga huko nyuma, lakini haijalishi. Mamangu, kwa mwanamume mwenyewe kama ndio yule. Ah, shetani wako kipofu.
Na shida yangu mamako ni kigeugeu. Mama wewe ni kigeugeu. Yaani unakumbuka kabisa msaada alionifanyia yule kijana, lakini wewe saizi unataka kujizima data. Unaanza kumsema vibaya. Unakosea shoga yangu nakwambia.
Kusaidiwa unaweza kusaidiwa hata na vichaa mwanangu. Kwa yule.
Mimi najua tu umempenda.
Endelea nayo mamangu, lakini mimi wala sikusapoti kwa lolote. Biashara kunijazia vibaka humu ndani. Aka.
Mama yule kibaka na mimi nikiwa kibaka, aka wenyewe hatuna baya. Kibaka yeye kibaka, mimi kibaka. Tunabakana.
Hey, we mtoto, hawa chumba wenzio na watafuta kinyama nyama.
Sema we boy. Sema we nuna, usinione leo tawala, unajua no? Nuna, sema we. Yaani tilitala nuna vibaya
Wewe mtoto usiniambie tilitala kama hivyo, hizo dharau unaleta, naanza na wewe. Sio kinyonge kama hivyo.
Mtaani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua.
Sema nini? Baridi. Wewe unajikuta una mbio sana baridi. Sema hawa watoto wenzio nikiwakamata wewe.
Hawa watoto wenzio nikiwakamata.
Tia mateso huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa.
Watoto wadogo mnaleta dharau. Watoto wadogo mnaleta dharau.
Kuna huyu dada wanamwita Chaupepo, kitajide mwana mleta mpaka geto, amepagawa Chaupepo, kumdhani ya uwezi ni kuwadi mbobezi, unaweza dhani umeopoa, kumbe demu sio poa.
Sema hapo venyewe chewa macho macho, na wape taarifa wenzako.
Kama utani wenzenu naota, sipati jibu yani nyota nyota, kampata ubani Chaupepo amesema.
Habari za hapa.
Nzuri, karibuni.
Bila shaka sura zetu sio ngeni machoni mwako, lakini hatuna kitu chingine kikubwa tulichokifuata. Sisi tunamhitaji Jiti.
Jiti hayupo, ametoka hapa si muda mrefu.
Mama, unajua kwa namna gani serikali inamhitaji sana Jiti? Kwa sababu wewe unamfuga mhalifu. Maana Jiti ana kesi ya mauaji. Hivyo basi tunahitaji tuambie Jiti yuko wapi.
Sijui hata nampata wapi mimi.
Afande, nimejaribu kumwangalia ndani vyumba vyote, huyo Jiti sijamuona. Labda upate uhakika kwa mama zaidi kwa mara ya pili.
Mama, macho yako yanadhihirisha ukweli ulioficha ndani ya moyo wako. Na kama itatokea tukaja kubaini kwamba unamficha mhalifu kwa hali yoyote ile katika wakati huu ambao serikali inamtafuta, basi wewe utakuwa unashirikiana naye.
Hapana mwanangu, siwezi kumficha. Na kwa nini nimfiche?
Na hakuna mwingine yoyote tunayemtegemea isipokuwa na wewe tu. Una vyanzo vyovyote unaweza kutupatia ili tuweze kuikabili hali?
Ni kweli kwa 60% nakaribia kuukamata upepo. Naamini kwa huu muda mchache uliobaki tutaimaliza kazi yetu.
Naomba mnisikilize. Tena mnisikilize kwa makini sana. Kama mnahisi mtuhumiwa ambao amefika asilimia hizo ambazo unazoziona, haina haja ya kuendelea kukaa na kumwangalia tu. Inahitajika sasa hivi tuchukue hatua haraka iwezekanavyo. Tupe tukamkamata na kumpeleka katika vyombo vya sheria, ili mradi sheria ifuate mkondo wake na tufuate kisheria.
Kwa kuwa tulikula kiapo na tuliapa tutawalinda raia wema na mali zao. Sheria haimuonei huruma mtu.
Sheria inapenya popote pale. Nitalitimiza hili jambo kwa uadilifu. Ingalikuwa mtuhumiwa ni shemeji yangu. Niwaahidi tu, huu muda mchache uliobaki tunaenda kuitimiza kazi yetu. Niwaombe muendelee na majukumu yenu, lakini naamini jambo litakaa sawa.
Basi ni shida. Elimu yangu sasa.
Jiti mwanangu, wapi tena?
Ah, bi mkubwa sio kinyonge, sio kinyonge. Hapa penye kishawa, hapa penye kishanuka. Si unanielewa bi mkubwa? Eh. Haiwezekani bi mkubwa watoto wadogo wanakuja hapa wanaleta dharau afu wewe upo.
Sasa hivi hata hivyo unaenda wapi sasa?
Wewe unyonge zambi, usijui unanielewa bi mkubwa? Afu maisha popote. Maisha popote, mimi mtoto wa kiume.
Hivi Jiti mwanangu, kwa nini unapenda kuniumiza kila siku mimi? Nimekukosea nini babangu?
Nisikilize bi mkubwa. Muona wale watoto wadogo wale? Wale wameleta dharau. Sasa kama wameleta dharau, mimi nimewaonyesha kuwa Jiti ni nani. Wewe mwenyewe unajua bi mkubwa mimi nani hapa. Wao umefurahia kitendo walichokifanya.
Nimekukosea nini babangu?
Bi mkubwa, macho macho.